Huyu hapa kinyago inauzwa dola 86,500. Huyu hapo, sawa, dola 86,500, 86,500. Piga kwa rate, kwa bei ya Tanzania. Huyu hapo unamuona mama akiwa ametoga masikio yake, alafu amebeba watoto wake. Sawa, ni wewe mwenyewe unaweza kutafsiri vyovyote. Unajua kinyago ni sanaa ambayo inakuonesha vitu kadha kadha. Ukiwa una jicho la sanaa huwezi kutafsiri kinyago kina maana gani, lakini unaweza kaona katoboa masikio, lakini amevalia kitu fulani kichwani. Hii hapa. Kesho tutakuonesha vipindi vinavyohusiana na tamaduni za makabila mbalimbali ikiwemo Wamasai. Lakini kinyago hiki wewe unavyoona, hii ni sanaa ambayo inaleta ujumbe fulani. Unadhani hii inasema nini? Hii hapa tena nyingine, jirani yake huyo mama mwenye watoto wake akiwa na kifua wazi. Sawa, akiwa na kifua wazi, unaweza ukaona amebeba watoto wake na kifua kiko wazi, na uko chini unaona amevalia nguo ndefu sana. Alafu hapa tena jirani yake unaweza ukaona kinyago mwingine, huyo ni mwanaume. Hebu tuambie anahusu ni nini? Lakini bei yake unaotizama hapa, bei yake unaweza ukaona hapa bei yake ni dola 81,500. Hizo sio shilingi, hizo ni dola. Okay, tunazidi kwenda mahali kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Huyo pale mwingine kabeba nini kule mgongoni, unamwona yule pale yule. Alafu yule mwingine pale kafanya nini? Kwa hiyo wewe utakuwa na tafsiri, unataka kujua bei, bei pia zimeandikwa hapo. Sawa, huyu hapa nyingine dola 8,600 yule pale yule. Sawa. Kwa hiyo kuna vinyago, kuna kinyago kingine unaona ule pale ule. Kila kinyago huwa kina tafsiri yake. Mimi sio mtaalamu sana wa mambo haya, na bahati mbaya kwa hapa tutaambatana na guide, isipokuwa unaweza ukaona mwenyewe na ukatoa tafsiri. Ule pale mamba sio? Alafu ana juu kuna kaa. Anakokota kaa juu alafu na chura juu yake. Wewe mwenyewe tu hapo tafsiri sasa. Kazi kwako. Lakini pia tunaona ngoma mbalimbali. Unaona ngoma zile pale. Ile ngoma unaiona hapa. Hii ni dola 81,200 dola hizo. Lakini angalia ilivyotengenezwa, imetengenezwa style ya tofauti kabisa. Alafu tunavyozidi kwenda pale unaona ngoma tofauti tofauti. Kama ni mjuzi wa mambo, lakini pale unaona hiyo ngozi hiyo. Ngozi ya nini? Ngozi ya nini? Unaona? Ila inauzwa dola 81,550. Alafu juu yake unaona ile pale mask. Sasa hiyo unaona. Alafu kuna hii ni nini? Inauzwa shilingi 860. Kwa hiyo unaweza kuona ile ngozi tena nyingine ile pale. Hiyo ngozi inauzwa shilingi ngapi? Ngozi ya nini? Haya ni mambo yote ambayo tutakujuza katika vipindi vijavyo, lakini at least umepata kukupa picha kuhusiana na kilichopo humu ndani. Okay, kuna ngoma tofauti tofauti Hapa Oldonyo Rock Arusha, Monduli. Ile pale ngoma nyingine dola 81,000. Sawa. Dola 81,000. Kila kitu hapo kwa dola, kwa sababu kuna wageni wengi sana pia wanaingia sehemu hii. Naona hii ni gallery, unaona hizo ngoma hizo. Unaziona hizo pale. Hizo zote ngoma hizo bana. Sawa. Alafu kwa mbali unasikia kamziki kidogo kwa mbali. Raha iliyoje wakati unanunua unasikia sauti kwa mbali, alafu nyimbo za kumtukuza Mungu. Tanzania tumebarikiwa. Unaweza kuona pia zile ni aina fulani za unaweza kusema ngao au nini zile pale, aina za ngao, lakini pia urembo tofauti tofauti pale juu. Wewe mwenyewe kama ni mwana arts ama kama mwana historia unaweza ukasema mambo mengi sana. Leo ninakuonesha tu pale kuna upinde, sawa, kuna upinde pale. Alafu hapa kuna pochi nzuri ya kiaina ya kiasili ile pale ile. Dola shingapi? Bahati mbaya haijaandikiwa jina, lakini unaiona imetengenezwa na shanga tupu. Imetengenezwa na shanga tupu ile pale. Nzuri hadi inapitiliza hadi inakera ile pale ile. Alafu naona Kila aina ya urembo, kila aina ya pambo, kila aina ya vivutio, vinyago mbalimbali, ngozi tofauti tofauti, zile ngao pale, zile ngao zile nyingine, upinde nyingine, silaha za jadi. Naona traditional weapons labda za makabila mbalimbali. This is Tanzania, Arusha, Monduli. You can easily visit the place if you like. Iko tu kilomita 30 toka jijini, katikati ya jiji la Arusha. Unaona kila kitu hapo ndani. Naona kiti kingine kile pale. Kama unataka kukaa kwenye kiti wewe mwenyewe tu, kile pale kingine pale. Unaona viti mbalimbali vizuri vya kuvutia vya asili. Imagine kiti shingapi hiki? Hii hapa chenyewe ni dola 5,200. Sawa, kile pale dola 8,200. Hichi hapa dola 8,200 vile vile. Kwa hiyo ukaona tembo mdogo ule, tembo mtoto. Unaona pia kule unaona vinyago mbalimbali. Extinguisher in case unaona moto utakuwa na hatari, ajali ya moto, extinguisher hapo. Well equipped. Well equipped, global standard, world class. Hii hapo. Naona wanyama mbalimbali, tembo na mikonga yake, kila kitu. Faru pale. Sawa. Silaha za jadi hizi hapa. Mikuki, kila aina ya mkuki unaojua kabila lolote napata hapo. Unaona sime, silaha mbalimbali. Nyingine ukidungwa tu tembei dakika 10 umeanguka. Umeona? It's a lot of stuff. Hebu tazama, unaona kila pahala. Unaona kila pahala hizi hapa. Uko juu, uko juu mpaka chini. Unaona kama hivi. Vitu vingi sana ukitizama vinavutia, kila kitu kwa namna yake. Okay, so tunaweza tukajifunza vitu kadha wa kadha na vyote vyenye kuvutia. Yes, vitu vyenye kuvutia. So tunaenda mpaka sijui nikupeleke wapi. Vinyago vidogo vidogo navyo unataka hivi hapa. Unaona? Hivi hapa vinyago vidogo vidogo. Vile pale. Tafsiri hapa ya kila kinyago ina mambo yake. Kila kinyago ina mambo yake. Hili ni duka kubwa sana ndani ya Meserani. Jirani tuna Snake Park Arusha. Unaona? Lenye kujaa vitu mbalimbali, vivutio mbalimbali, vikionyesha tamaduni mbalimbali, silaha mbalimbali, mila mbalimbali za makabila na hasa hususan Wamasai ambao wako prominent katika ukanda huu wa kaskazini. Na isitoshe ukitembelea Tanzania, pengine kitu cha kwanza inaweza kushika akili yako ni kinyago. Unataka kumpelekea zawadi rafiki yako ya kinyago, come and shop from here. Oldonyo Orok, Arusha. Okay, twenzetu tuendelee kutembea humu ndani. Naona nisimalize uondo wa kila kitu kilichopo. Vitu vingi sana ndani. Naona hii hapo. Hii hapo nyingine. Wewe mwenyewe tu sasa ukifika hapa. Yule pale yule. Yule pale. Wallpapers. Hizo wallpapers naona za wanyama mbalimbali. Na isitoshe kuna mahali pengine kumejaa. Unataka kutengeneza nyumba yako ukaweke vitu ambavyo vinavutia, hapa ndo mahala pake. Wallpapers, vinyago, kila kitu. Unaona, vidogo kwa vikubwa, tudogo dogo kama hivi. Hii hapa. Unaona, unaweza ukaja ukapata pia kuna eneo la nguo isitoshe. Na kupitisha kila mahala kwa haraka angalau upate hii hapo pochi nyingine nzuri sana. Mfuko ule umeandikwa Afrika. Unauza shilingi ngapi? Sijajua kama umeandikwa Afrika. Okay, alafu nakwenda vingine. Nataka nikuoneshe nguo kidogo, nguo za asili ya Afrika. Nguo za asili ya Afrika hivyo kila kitu hapa. Wewe mwenyewe. Hii hapa, so unaona hizi nguo za asili na hizi hapa mashati ya vitenge. Sawa bana. Kila kitu za asili, asili. Naona vitu mbalimbali, urembo, ziwe nguo, vitu mbalimbali hapa. Sija kuonesha bei, lakini unaweza kija hapa utapata customer care desk pale, alafu utapata kuweza kuona vitu mbalimbali hapa. Na hapa Wow, vitabu. Hakuna matata. Eneo la vitabu. Ndani ya gallery hii unakuta pia kuna sehemu ya vitabu. Wow. Na isitoshe ndani ya gallery hii utakuta viatu pale. Ukitoka pale kwenye nguo, alafu hapa unakuta viatu, si ndio? Viatu zile Masai. Masai OG unazikuta hapa. Masai, vikapu vile pale. Wow. Alafu kuna bidhaa nyingine zinazalishwa Tanzania kama hizi Green Label chai. Sawa. Alafu kule unasikia nyimbo za ibada. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vingi ukavutiwa wewe mwenyewe, urembo. Unaona kuna hizi za kuvalia, za kuwekea funguo, mikufu, hereni. Unaona? Hichi hapa kinyago ni dola 860, 888. Sawa. Hizi hapo shanga, culture za tofauti tofauti. Culture, kama wewe ni mtu wa makacha, hapa ndo mahala pako. Unaona kila pahala. Unaona? Hapo unaona hivyo vitu vingine, vikapu na kila kitu. Na kila kitu bei yake iko wazi. Hizo key holder dola 85 tu hapo. Ushafahamu? So a lot, a lot. Vikapu pale, mifuko ile pale ile. Sawa. Na vitu vingi sana ukitizama, unaona mabegi ya asili ya Afrika. Unaona mabegi za kuwekea nguo, mikanda isitoshe. Unaona hapo kuna mikanda. Alafu kuna wallpapers. Sasa watu wa wallpapers labda una hii dola 800, 820. Alafu tuna vitu kadha wa kadha, unaona? Wow, hizi zote wallpapers sio unavyotaka. Alafu kule mbele wanyama mbalimbali wanaopatikana Tanzania. Umeona? Kila aina mnyama. Unaona pale urembo wa Kimasai. Na ule pale ni muziki ule pale. Kwa ndani kote kunavutia nyimbo za ibada. Wewe ni mwema. Okay? Kutoka pale vitu mbalimbali kwa kweli. It has been a long walk through this marvelous, amazing gallery, Oldonyo Rock in Arusha. Kindly visit the place. Please subscribe, like and share the video. Hapa ni Aje Farms, mashamba yanayotembea. Tumekuletea hii jambo. Kuna samaki hapa, kwa samaki. Kila aina ya samaki ule pale. Sawa. Na.